Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Biomedia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia, na kisha nasogezea visa, mikasa na matukio mbalimbali ambayo na trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Tunasogezea ripoti ambayo for sure imemake headline sana sana kwa mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya CEO wa Wasafi bwana mkubwa Diamondplatnumz kumtambulisha msanii mpya siku ya tarehe 16 anajulikana kwa jina la D Voice. Yes, bana, stories zimekuwa nyingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya utambulisho wa bwana mkubwa huyo, na imeripotiwa na kuelezwa kwamba katika wasanii wote ambao walitambulishwa Wasafi, ifahamike kwamba D Voice ndo msanii pekee ambaye ametambulishwa kwa gharama kubwa sana kuliko wasanii wote. Sasa basi, baada ya utambulisho huo, watu wengi wamezungumza mambo mengi sana. Kwa hiyo wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, ili kukusogezea habari hii juu ya maneno ambayo anazungumza watu baada ya utambulisho wa bwana mkubwa D Voice, kitu ambacho tunaomba kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, bonyeza neno la subscribe ili kuja karibu kuwa mwanachama wetu, maana hii ni channel fulani ambayo tunaahidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wale ambao watakaoendelea kupata habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno la subscribe, na pia unaweza kutana on notification, itakuwa poa sana, maana kadri tutakapokuwa tunaposti itakuwa rahisi sana kufikia habari zetu kwa wakati. Kwa hiyo ili usipitwe na habari zetu, bonyeza neno la subscribe ili uje karibu nasi. Sasa basi, baada ya utambulisho wa bwana mkubwa D Voice siku ya tarehe 16 mwezi huu mwaka huu pia 2023, ndugu yetu D Voice kwa Wasafi, kitu ambacho kimemake headline sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ni baada ya siku ya jana kuona bwana mkubwa Diamondplatnumz kumpatia cheni ya gharama sana ndugu yetu D Voice. Moja ya cheni ambayo for sure inasumbua sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kwa msanii mdogo kama huyu kupatiwa cheni kama ile ni kitu ambacho for sure cha kustaajabisha na kushangaza sana kwa ndugu yetu Diamondplatnumz. Na hii ni baada tu ya bwana mkubwa huyu kutambulishwa Wasafi, kutengenezewa mazingira ya kuheshimishwa. Yani heshima ambayo ametengenezewa ndugu yetu huyu ni heshima kubwa sana kiasi cha kwamba watu wengi wamedai ya kusema kwamba ndugu yetu D Voice, heshima ambazo anapatiwa Wasafi na gharama ambayo inatumika kumtengeneza bwana mkubwa huyu Wasafi imekuwa ni gharama kubwa sana kuliko kile ambacho anakifanya ndugu yetu huyu. Na hii ni baada ya ndugu yetu D Voice baada ya kutambulishwa Wasafi, tumeona tarehe 17 usiku kuelekea tarehe 18 aliachia EP yake yenye ngoma zaidi ya 10. Bana, kwenye hiyo ngoma, kwenye hiyo EP yake au album ambayo aliachia ndugu yetu D Voice, ngoma ambazo zimetrend sana na kumake headline ni zile ambazo amewashirikisha wasanii wakubwa ikiwemo yeye mwenyewe Diamondplatnumz bosi wake, lakini akiwa amemshirikisha mwanadada Zuchu, akiwa amemshirikisha ndugu yetu Lavalava na Mbosso Khan. Hizo ni ngoma ambazo for sure watu wengi sana wamezipenda na kusema ya kwamba ni ngoma fulani hivi ambazo for sure zimefanya poa sana. Lakini ngoma ambazo aliimba yeye mwenyewe ndugu yetu D Voice peke yake ni ngoma ambazo zimeripotiwa na kuelezwa kwamba zimekuwa ni za kawaida sana. Kwa hiyo utambulisho ambao amepatiwa ndugu yetu D Voice ni mkubwa zaidi ya hiki ambacho anakifanya Wasafi. Hayo ni maneno ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiyazungumza, ikiwemo ndugu yetu Mtimkavu wa Clouds Media amezungumza hicho na kudai kwamba ndugu yetu D Voice ni mtu ambaye amepewa utambulisho mkubwa sana Wasafi kuliko hata ambacho anakifanya, kwa sababu anafanya kazi za kawaida sana. Hata hizi ngoma ambazo zimetoka zimempa ujiko au zimempa ukubwa, na hii ni baada ya wasanii hao wakubwa kuimba, kwa sababu watu wengi wamesikiliza mashairi ambayo wameimba wasanii wakubwa kuliko yeye. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kinazungumzwa sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya kutambulishwa kwa bwana mkubwa huyu. Wengine wamedai kwamba huenda ikawa bado muda wa bwana mkubwa huyu, tuzidi kumpa muda tuone, baada ya hii albamu yake ambayo ameachia, huenda kuna jambo lingine ambalo anaweza akatuletea likawa bora zaidi, na hii ni baada ya hiki ambacho kimeripotiwa kuelezwa kwamba ngoma ambazo amezifanya yeye mwenyewe zimekuwa ni ngoma ya kawaida sana, za kawaida zote ambazo ameimba, lakini ngoma zingine ambazo ameshirikisha baadhi ya wasanii wakubwa pale Wasafi ndio zimekuwa ngoma ambazo zimehiti kinyama kuliko zile ambazo alizifanya yeye mwenyewe. Ukiachana na taarifa hiyo, tumeona ndugu yetu Baba Levo amezungumza mambo mengi sana baada ya utambulisho wa ndugu yetu huyu kumwambia kwamba akaribia Wasafi asisikize maneno ya watu, lakini kikubwa zaidi ambacho alizungumza ndugu yetu Baba Levo kumwambia ndugu yetu D Voice ni kwamba Ameingia Wasafi vita ambayo atapambana na watu wengine itakuwa ni vita yake. Kwa hiyo ifahamike kwamba yote yule ambaye atakayemgusa D Voice basi atamgusa ndugu yetu Baba Levo. Kwa hiyo pia ni msemaji wa D Voice pia, ukiachana na ndugu yetu Diamond Platnumz ambaye anamuita babake. Lakini ukiachana na hilo, tunaona kwamba familia ya ndugu yetu D Voice baada ya kukaribishwa Wasafi imezungumza mambo mengi sana, huku babake mzazi akimshukuru ndugu yetu Diamond Platnumz, mama yake mzazi akimshukuru Diamond Platnumz, lakini babake mzazi alizungumza mazito juu ya tabu ambazo alikuwa anapata mwanaye kwa sababu alikuwa anasoma huku anahangaika na mziki wao, kipato chao kilikuwa kidogo. Kwa hiyo anamshukuru Mungu kwa hapo ambapo amefika. Lakini mama mzazi wa Diamond Platnumz pia naye tulimsikia akipongeza na kumshukuru Diamond Platnumz kwa kumkaribisha D Voice, lakini amemuomba awe mtu wa kuamini, msikivu, asisikilize mitandao inasema kitu gani, kwa sababu tayari ameshakuwa superstar na watu wengi sana wamezungumza mambo mengi sana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Wasafi wamefanya mengi makubwa ambayo nimekuzungumzia hapo mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, lakini kitu kidogo tu ndicho hicho ambacho kimepelekea kusababisha watu wengi kuzungumza mambo mengi sasa kwa mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya bwana mkubwa D Voice siku za hivi karibuni kuonekana na simu ya gharama ndogo sana kuliko kile ambacho kimetambulishwa hapo Wasafi. Tumeona kwamba amepatiwa cheni ya gharama sana. Kwa nini ile cheni asingetengenezwa mazingira ya kununuliwa simu at least hata iPhone 13? Haya ni maneno ambayo mashabiki wengi wamekuwa wakichafua vikali kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kudai kwamba kwa upande huu bwana Diamond Platnumz amekosea kwa sababu amefanya mambo mengi makubwa kwa ndugu yetu D Voice, lakini ameshindwa kumnunulia simu ya gharama, amebaki na simu ambayo haina thamani kubwa sana. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, nadhani unaiona, tumekusogezea picha hapo, unaiona hiyo simu ambayo anaitumia D Voice sio simu ambayo alitakiwa aitumie msanii mkubwa kama huyu ambaye sasa hivi amesainiwa kwenye record label kubwa sana Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Ni kitu ambacho for sure Diamond Platnumz amefeli kwenye utambulisho wa ndugu yetu D Voice. Hayo ni maneno ambayo watu wengi sana wamezungumza kwenye mitandao ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unazungumzaje juu ya uwezo ambao anauonesha bwana mkubwa D Voice kwa hii albamu yake ambayo ameachia nyimbo 10? Unadhani kwamba hiki ambacho kinazozungumzwa kwa nyimbo nyingi ambazo amefanya na wasanii wakubwa ndizo zimempa umwamba, lakini hizi nyimbo ambazo ameimba mwenyewe ni nyimbo za kawaida tu? Drop your comment hapo chini, tutapita nayo next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndio subscribe, maana ni channel fun ambayo tunakusogezea habari zote kali ambazo zina trend ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.